Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mwimbaji star Harmonize bana ameshare na sisi namna ambavyo anatambua mchango wa baadhi ya waigizaji ama Bongo Movie kama ambavyo amewaita. Akammention Kanumba pamoja na Ray Kigosi kwa ushirikiano wao mkubwa wa kuikuza industry ya filamu hapa nchini. Kupitia Insta story yake Harmonize ameposti leo, kwanza akaeleza hivi: Respecting Bongo movies, they did a lot. If you think they did nothing, you are wrong. Kanumba made me to be so humble. Ingawa sijawahi hata muona mpaka anatangulia. Kiufupi hanijui. Rest in peace champion, my brother Ray Kigosi. Wengi umetufanya tupende good life. Maana yale magari yake na nyumba alizokuwa anaigizia zilinifanya nikaona kumbe utajiri raha, watoto wakali vipi. Ile Big Six walinifanya niongeze spidi huku nikisema mmoja atakuwa mke wangu. Finally I made it. Frida Konde Masanja, yo, respecting Bongo Movie. Lakini Harmonize hakuishia hapo. Kumbuka kuna posti moja akawakumbusha kuombea watu wengine ambao wamekuwa wakipambana ama watu ambao hawajapata, na kuelezea namna ambavyo hata yeye mwenyewe alikuwa hana kitu, lakini leo si haba anacho kitu. Kwenye hiyo posti akaandika, Dear God, I know I'm asking for more every day. Please just keep giving me what I deserve. Toka life la kwenda mtoni kuteka maji na dumu kichwani kwa mguu, ukifika unafua nguo unazianika, unazuga, kisha baadaye unazivaa zikikauka ndio urudi na maji home. Now on top of the game, hata yule dada tulikuwa tunamlipia shilingi 100 bandani na masela kumuona siku ikija TV kijijini kwetu, nao tunamka wote, and she call me daddy. God, dua langu leo liende kwa wasio nacho kabisa. Huyo ni msanii Harmonize akishia namna ambavyo enzi hizo alikuwa kikomaa akitafuta maisha, lakini leo hii ndo hayo hapo, hela hizo hapo zinaingia, magari na majumba, mpaka magari ya kuhonga pia ameweza kuyapata, yani ikimaanisha kwamba gari ambazo alimnunulia mchumba wake Kajala. Na hapa ameeleza namna ambavyo mwanamke Kajala huyo huyo aliyekuwa akimwangalia kwenye TV eti leo hii ndo analala naye na kuamka naye, na mwanamke anamuita daddy, kwa maana kwamba ndoto yake inaenda kutimia ama imeshatimia sehemu yake. Hii ni Ayo TV ENT, tukuombee jema na wewe ambao unasikiliza ndoto yako ikaweze kutimia kama ambavyo Harmonize amewaombea wengine ambao watakuwa wakipita kwenye Instagram yake kusoma hichi alichokiandika. Mimi naitwa Vidox, hapa ni Ayo TV ENT. Cheers.